Kitu watu wameanza kuichukulia. Customers wangu wa kitambo walikuwa na wanasitwa Julius nini sasa umeanza mambo gani? Lakini nawaambia ni kitu itawezekana. Haijakuwa kitu rahisi vile kuichukulia, watu kuikubali. Lakini wamekuwa wakikuja, namwambia nimekunyoa, wacha nikupige kati na shoka. Na anasema kwanza jaribu. Tukijaribu akiona anajua, anasema the next time unaweza ninyoa nayo. Sasa imekuwa hivyo. Before akubali kunyolewa na shoka, anasema kwanza ninyoe na mashine yenye nimezoea, yenye najua siko risk nayo. Then ukimnyoa na machine, sasa namwambia wacha nikupige kati na shoka ama nikushave beard na shoka. Sasa akikubali, sasa next time akikuja namwambia kwanza tunanyoa na shoka kwanza kichwa. Sasa imekuwa hivyo, akikubali inakuwa sawa. Sasa wanaenda hivyo nikiwazoesha hivyo. At least imesaidia, tumepata customer. Wakikuja kuona venye hii shoka inanyolewa, kuna mwingine atakuja tu kuona lakini hataki kunyolewa, anyolewe na mashine. Unaona at least tuna gain, eh? Kwanza niko na moja, lakini tukiendelea hivyo nilikuwa nataka ikiendelea watu waijue kabisa, ijulikane, nitafute zile sasa zile zitafiti kwa mkono. Yaani soka mzuri, kwa sababu hii nasikia bado iko na weight kubwa. Nijaribu kutafuta tafuta yenye iko rahisi. Kuna mtu aliona hiyo video kwa status zangu, akanipigia simu akaniuliza kwa kitu ya kwanza, Julius unakasirikanga? Nikamwambia kwa nini uniulize hivyo? Akaniambia venye hiyo soka naona ukitumia na ukikasirika. Nikamwambia hapana, haijafika hapo. Hata mashine unajua hata mtu anaweza kasirika na kuonge nayo. Kwa hivyo haijafika hapo, na alafu hii ni kazi. Hasira hakuna.